Nakuhusia, unakwenda kwenye familia nyingine ambayo hukuzaliwa nayo wala huijui. Naomba uende ukasome tabia za unakoenda na uziigize vizuri, yani zikuvae tabia za wale wengine, kwa sababu yale ndo maisha yako, kule ndo kwako, ile ndo familia yako. Mume wako mwanangu mpende. Mwanangu, nilipenda kuona ndoa yako nikiwa hai, na nashukuru alhamdulillah, Mwenyezi Mungu kanijalia nimekuwa hai, nimeshuhudia ndoa yako. Watanzania walinizodoa jinsi nilivyokuwa nikililia halali yako, lakini mimi nilimpigania Mwenyezi Mungu na nilikuwa pamoja na Mwenyezi Mungu. Ndio maana Mwenyezi Mungu amesikia kilio changu. Leo mwanangu umepata mume, mume mumeo, mume rafiki, mume ndio kila kitu katika maisha yako. Heshima ya mwanamke ni ndoa. Mwanamke aliyekuwa hana ndoa hana heshima, anabaki tu kuitwa muhuni. Lakini ukiwa na mume wako, heshima yako kila sehemu itakuwepo, utakuwa ni mke wa mtu, Mrs. Muhammad. Nakupenda, nakupenda sana. Nakupenda mwanangu. Nimeitaka ndoa yako kwa muda mrefu. Nilichokuwa nikitaka sasa kimetimia. Mwanangu, umenivalisha nguo. Mama, Watanzania wamenitukana mwanangu. Nimenyambwa, nikaonekana kwa sababu mimi ni mama Kimbo, sina thamani katika jamii. Lakini kumbe sivyo ilivyo. Mwanangu, nilikulea kimaadili, nilikusomesha dini. Una hofu ya Mungu. Naomba hofu ya Mungu wako ukaisimamie kwa mume wako. Unapokaa muombe Mungu kila wakati. Muombe mume wako Mungu amsimamie kwenye kazi zake. Ndio kila kitu kitakwenda sawa. Msigombane mwanangu. Usiwe na gubu mwanangu. Kamjali mume wako. Yule ndio kila kitu katika maisha yako. Mimi nimeshamaliza ya kwangu kwako. Sasa hivi nakukabidhi kwa Muhammad. Mimi basi tena nitabaki tu kuwa mama, lakini sitakuwa na nguvu tena katika maisha yako. Mume wako ndio kila kitu.